Bwana, leo katika pitapita zangu, so unajua tena wanasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure, au sio? Yeah, leo katika pitapita zangu kuwatafutia mastori na nini maumbea hapa na pale, nikakutana bwana na hii story kuhusiana na hii familia ndugu wa Wema Sepetu, ndugu zake Wema Sepetu ambao kazaliwa nao tumbo moja, mama mmoja baba mmoja. Hawa wapo wanne ambao wamezaliwa na mama mmoja baba mmoja, ambako hawa wanne hawana kaka bali wana kaka zao upande wa mama yao mwingine, mama wa kambo, yani mke mwingine wa mzee Sepetu. Watu wanasema hivyo, nimesoma hapo, nitakulisogezea. Wanasema kuwa wana kaka zao lakini hakuna kaka ambaye wameshare naye mama, wana kaka zao kutoka upande kwa mama zao wengine, unaona bwana, kwa mke mwingine wa mzee Wema marehemu, mzee Wema, mzee Sepetu. Kwa hivyo Wema Sepetu kwenye tumbo la mama yao wapo wanne, alafu wote ni wa kike. Unaona bwana, wote ni wa kike. Sasa baada ya kukutana na hii story nikasema si mbaya, hebu acha ni wasogezee kwa sababu hapa kuna mmoja ambaye alipata kesi, ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi, alipata kesi kule Marekani, kesi ya utakatishaji fedha ambayo ilibainika yeye pamoja na watu kutoka Nigeria, unaona bwana, so akafikishwa mahakamani na hukumu ikatoka, akatumikia kifungo gerezani kama nadhani miaka sijui miwili sijui mwaka mmoja, ambapo watu hapo sasa wanasema kuwa kuna wengine wanasema ameshatoka lakini anatumikia kifungo cha nje, lakini kuna wengine ambao wanasema bado mpaka sasa hivi yupo gerezani. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. By the way, aliyeposta ameandika Wema Sepetu na familia yake, Miss Tanzania 2006 Wema Abraham Sepetu akiwa pamoja na dada zake. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Kuna huyu hapa anasema kumbe wapo wengi kwao, nilijua ni yeye peke yake, wazuri kweli kweli. Yeye anasema hamna, wapo wengi sana. Hapo kuna Tunu, Nuru, Suna na Wema Sepetu. Yeye anasema Suna ndo huyo Blaki, nasikia yupo gerezani, sijui wapi. Yeye anasema Wema Sepetu ni last born. Yeye anasema we koma, aliye gerezani ni binamu wao. Huyo Suna anaishigi Marekani huko kama sijakosea. Huyu anasema alifungwa China kwa sababu kwamba acheni kushuhudia uongo jamani. Huyu anasema kwamba sio binamu yake, ni dada yake mmoja ndo amefungwa yeye na shoga yake Mnigeria huko Marekani. By the way, kuna watu jamani hapa wana confidence alafu wanaongea vitu vya uongo kabisa. Kwamba eti aliyefungwa ni binamu yao, tena yuko gerezani sijui China. Haya bwana, lakini ni dada yao, dada yake Wema Sepetu ambaye ilibainika na kesi ya kutakatisha fedha. Huyu anasema kwamba jamani, mbona hao wengine hatuwaonagi? Huyu anasema Suna wa moto kweli kweli. Huyu anasema yupo wapi Suna jamani, tumesoma naye. Huyu anasema kuwa hapo kuna Tunu, Nuru, Suna na Wema Sepetu, familia mzee Abraham marehemu, jirani zangu kabisa. Huyu anasema kwamba hawakubahatika kuwa na kaka. Waza kwamba hapana, wana kaka zao lakini upande wa baba. Huyu anasema kwamba kumbe hawana boy. Baby Oli atakuwa ndo brother. Anasema kwamba in Shamsa voice. Huyu anasema kwamba huyu aliyekamatwa Marekani ameshaachiwa. Huyu akasema bado. Huyu anasema kwamba hivi hawa dada zake wapo wapi jamani? Huyu anasema kwamba wapo sana tu. Huyu anasema kwamba wapo, mmoja yupo gerezani. Huyu anasema yupo gerezani kwa kosa gani? Anasema kwamba mmoja ambaye ni mkubwa anaitwa Tunu Sepetu, mwenye kitambaa cha pink kichwani, yupo huko Marekani, alipata kesi kwa matatizo ya utakatishaji wa fedha. Naona bwana, so huyu ndo ameeleza vizuri kabisa. Huyu Tunu huyu ndo jina ambalo hata mimi lilikuwa linanijia kichwani, Tunu.
Huyo mwenye kitambaa cha pinki huyo ndo yuko huko Marekani anatumikia kesi yake. Huyu anasema kwamba huyu ndo Wema, sio wa sasa hivi, anaitwa Ubaya. Anaitiwa Ubaya. Huyu ndo Wema sasa. Huyu anasema kwamba huyo wa kushoto nyumba yake ni nzuri. Kwamba huyo wa kushoto, anasema huyo wa kushoto nyuma yake anasema ni mzuri kuliko Wema. Huyu anasema huyo ni mzuri kuliko wote. Huyu anasema kwamba nyota dada nyota. Unaweza kuwa mzuri lakini nyota. Kwa sababu kwamba nyota ya nini? Wengine hawapendi mitandao wala umaarufu. Angalia hao wote, ushawahi kuwaona au kuwasikia wapi? Huyu anasema kwamba sasa utawasikia wapi? Hawaigizi wala hawaimbi we naye. Huyu hapa anasema huyu mbona anaitwa Wema Isaac Sepetu na sio Wema Abraham Sepetu. Huyu anasema yote ni majina baba yake, yote ni majina ya baba yake hayo, inategemeana tu na wewe unapenda kutumia lipi. Huyu anasema baba yake aliitwa Isaac Abraham Sepetu. Huyu anasema kwamba ni wewe ndo utajua utapenda lipi. Kiufupi Wema Sepetu kwao ndo mbaya. Huyu anasema kwamba sura wamefanana na mama yao na hata shepu ni ya mama yao. Kwa sababu kwamba samahani mdogo wangu kwa hili swali, hivi yule kwamba hivi yule dada yake Wema Sepetu aliyeshikwaga akafungwa huko Marekani ni yupi? Na ameshatoka? Kama bado tumchangie Trump amtoe jela. Huyu akasema kwamba alifanya kosa gani jamani? Huyu akasema kwamba kutakatisha fedha. Huyo alikuwa anaitwa Suna na alishatoka. Huyu anasema kuwa nasemaje, ila kwa wazuri jamani, mama kazaa. Huyu anasema warembo sana. Huyu anasema kwamba da, ila huyu wa kulia pembeni ya Wema Sepetu pisi. Huyu akasema kwamba aliyeshikwa Marekani ni yupi? Anasema kwamba kwa hiyo kumbe hii style ya huyu akaja akasema kuwa kama vichaa jamani, kwa sababu kwamba kaka yake wa South Africa yuko wapi? Huyu anasema kumbe wanakaka, kwa sababu kwamba wazuri wote, kwa sababu kwamba mwenye dareki nyekundu anafanana na mama yao, kwa sababu kwamba pole sana dada. Huyu anasema kwamba jamani ni salimieni Nuru kitambo sana. Akasema kwamba zilikuwaga pisikali, sijui nani akawadanganya mpaka wakawa wanapaka mavitu na kujiharibu. Huyu anasema nyuma akafanana na mama yao. Huyu anasema Nuru, Tunu, Suna na Wema. Huyu anasema kuna mmoja alifungwa na kesi ya drugs. Huyu anasema kwamba na hapo ndo Simba kwamba na hapo ndo Simba walikuwa wanachukua ubingwa. Huyu akaja akasema mwenyewe alikuwa mzuri na wa asili kabisa. Mwenyewe alikuwa mzuri wa asili kabisa. Kwa hiyo kama emoji hapa ya makopa.